Kutokana na changamoto tulionayo, ofisi zetu zilikuwa Sumbawanga mjini. Kwa hiyo imetakiwa sasa baada ya kuanzisha makao makuu ya halmashauri, basi hata jukumu la kichama lihamie makao makuu ya halmashauri. Sasa tuna jumuiya zetu zimeanza prosesi za ujenzi pamoja na chama. Mimi kama mbunge niliona niunge jitihada kwenye chama ili kuwezesha walau jumuiya zetu ziweze kupata ofisi. Na baadaye nimesisitiza hata kwenye vikao vyetu kwenye chama nitakuwa mtu wa kwanza kuchangia ili tuanze sasa na ofisi za chama. Kwa leo naanza na jumuiya ya wazazi. No, hapana, naanza na jumuiya ya vijana pamoja na UWT. Kwa UWT na wakabidhi mifuko 50 na UVCCM mifuko 50 ya simenti ambayo nimeikabidhi. Niliacha kukabidhi cash kwa sababu cash inaweza kubadilishia matumizi. Na hii simenti nimeona fursa ya wewe mwenyekiti wetu wa mkoa kukabidhi mbele yako ili baada ya muda mfupi upate taarifa mifuko niliyokabidhi mimi mbunge imefanya kazi ile iliyokusudiwa. Kwa hiyo naomba nikabidhi. Pamoja na hapo, katika kuunga jitihada za chama, tuna zoezi la kitaifa kimkoa kwenye usajili wa wanachama. Tulizungumza mara nyingi. Mimi nimeanza sasa kufungulia mlango. Leo nitakabidhi simu 3 kadri ya maelekezo ya chama, na huo ni mwanzo. Nitaendelea kuhakikisha kwamba tunapata simu za kutosha kuhakikisha tunasajili wanachama wengi ndani ya wilaya yetu ya Sumbawanga. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya hizo jumuiya upokee ili kuweza kufikisha kwa wahusika wakaendelea na utekelezaji wa ujenzi wa chama. Asante sana Mheshimiwa.
Awali ya yote ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kwela, Mheshimiwa Sangu. Tumekuwa na mawasiliano naye mara kwa mara kuhusiana na swala zima la kukiimarisha chama ndani ya wilaya ya Sumbawanga vijijini. Leo hii ametenda kitu ambacho kwamba kinahitajika kwa kila viongozi tulioko hapa. Tunaomba tumuunge mkono na tumuombee afya na nguvu na uzima ili aweze kutimiza azma yake alionayo kwa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Mheshimiwa mbunge, tunashukuru kwa mifuko hii 100 ya siku ya leo ya jumuiya ya wanawake mifuko 50 na jumuiya ya vijana mifuko 50. Ninatarajia, maana mifuko hii ni ufyatuaji wa tofali, yafyatuliwe matofali na kila mfuko kawaida huwa wanatoa matofali 28, matofali 30. Tutaifuatilia. Katibu wa UWT na katibu wa vijana chini ya katibu wa Chama cha Mapinduzi, naomba tufuatilie mifuko hii, na kwa sababu tuko kwenye mfumo wa mvua hivi sasa, tukichelewa simenti hii itaganda, na ikiganda thamani ya simenti itakuwa haipo. Kwa hiyo kasi aliyofanya Mheshimiwa mbunge tuipokee kwa kasi hiyo hiyo, kuhakikisha tunapata majengo yetu ili tuweze kujitegemea. Nanyi wenzangu viongozi wa chama, kamati ya siasa, naomba nanyi mketi muweze kupata ramani ya eneo lenu, mpate kibali, mwanze na nyinyi ujenzi, ili swala la nyinyi kuwa kule mjini kilomita hizi zinazokuja za masaa mawili, masaa mawili na nusu kuja kufanya majukumu Sumbawanga, kwa maana kuja kufanya makao makuu ya wilaya, itakuwa hayatakuwa na tija. Lakini nyinyi wenyewe mkiwa katika mazingira haya haya ya Sumbawanga vijijini, nina imani chama kitasonga mbele. Kwa hiyo natakieni kila la heri, tumuunge mkono mheshimiwa mbunge, na sisi tuwahakikishe wanachama wetu na wadau wetu tuwaelekeze, kwani chama ni wanachama. Chama ni wanachama. Hakuna atakayeleta isipokuwa ni sisi wenyewe tutachangishana hadi tuipate hiyo ofisi na tuweze kupata hizo nyumba za watumishi wa chama na jumuiya zake ndani ya wilaya yetu ya Sumbawanga vijijini.
Kwa majina naitwa Joseph Sichone, ndiye katibu wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Sumbawanga vijijini. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa moyo wake wa uzalendo, Mheshimiwa mbunge Deus Clement Sangu kwa kuonyesha uzalendo, kutusupport kwa maana kutuchangia mifuko 50 ya saruji. Moja, tumekuwasiliana naye kumjulisha mazingira tulionayo kwamba tumeshapata tayari eneo na msingi tumeshauchimba. Tunamshukuru, aliridhia kwamba atajitahidi kadri ya uwezo kutusupport. Hicho kikubwa tu kabisa alichotuchangia, tunamshukuru sana na tunaomba salamu zimfikie na Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia.
Naitwa Francis Kasera, afisa tehama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sumbawanga Vijijini. Kwanza awali ya yote mimi niweze kushukuru chama ngazi ya mkoa, viongozi kwenye swala la usajili wa kadi za elektroniki za Chama cha Mapinduzi.
Mwanzo wilaya yetu ilikuwa na simu mbili ambazo zilikuwa zinatumika kwenye usajili, ambazo zilituia vigumu sana kuzunguka kwenye wilaya yetu ambayo ina jumla ya kata 27. Lakini chama mkoa kimetupa simu mbili na mheshimiwa mbunge ametuongezea tena simu tatu. Kwa takwimu hiyo ya kuongezeka kwa hizo simu, nadhani italeta urahisi pia kwenye zoezi hili la usajili, kwa sababu tutapata maafisa TEHAMA kwa ngazi ya kata ambao watakuwa wanashirikiana na sisi viongozi au maafisa TEHAMA wa wilaya kwa ajili ya usajili. Kama tulikuwa tunasajili wanachama watatu au watano au 20 kwa siku, nadhani sasa takwimu itaongezeka, tutaweza kusajili.